Naambiwa kwenye miezi 6 inayofuata nyota ipo kwa mama yako mzazi. Chinja mama yako mzazi kwenye majira ambayo unaendea, neema itakuwa kubwa. Mwingine anaambiwa kwenye majira unayoendea kuna rafiki yako mmoja ndio mwenye nyota, nyota ya biashara zako, nyota ya mafanikio yako. Kwa hiyo unataka kupenya kwenye majira mapya, ua huyo rafiki. Na watu wanaua kweli. Nini wanatafuta? Wanatafuta tu mpenyo, wanatafuta tu baraka, wanatafuta mafanikio kwenye majira mapya. Sasa ni zaidi sana kwa sisi ambao tumeokoka. Ndani ya majira mapya hapa ndani kuna watu watakuwa wanamaliza vyuo. Adui ameshachungulia kwamba kwenye majira mapya ya huyu mtu, hiyo miezi 6 ambayo anaelekea, anaenda kuhitimu masomo yake. Nafanyaje fanyaje, ni vuruge vuruge, ni haribu haribu. Ndio wakati wa adui kuweka vitu kama hivi. Kuna wengine kwenye hiyo miezi 6 ambayo tunaiendea wanaenda kuingia kwenye malango ya kazi na ajira. Tayari Mungu ameshafungua milango ya kazi na ajira. Kwa hiyo adui ni kama tu anachungulia kwamba wapi nibomoe, wapi nipige, wapi nivunje. Na hapa ninachokuombea na kusimenti tamko hili ni kwamba hakuna giza litakalo shambulia hayo majira na likafanikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna mpango, hakuna ajenda, hakuna kikao, hakuna taarifa, hakuna binadamu, hakuna mnyama, hakuna ndege ambaye atakaa kuyaharibu majira ambayo Bwana ametaka yasimame tunapoingia kwenye huo msimu.
Inawezekana kabisa ya kwamba yule Mungu aliyempa kibali Esther alipokuwa anayaingia majira mapya ndani ya jumba la mfalme, Esther ambaye hajapaka poda, hajapaka shedo, hajapendeza sana, lakini mafuta ya Bwana yakamtofautisha na watu wengine ndani ya majira mapya. Hapa na kuombea Bwana akusaidie hadi palio palio. Yule Mungu aliyemchukua Shadraka, Meshaka na Abednego kutoka kwenye tanuru la moto na kuwaingiza kwenye majira mapya, Mungu huyo akuchomoe, Mungu huyo akuchukue, Mungu huyo akubebe na aingie na wewe kwenye majira mapya. Kama unaamini sema fire.